أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما بكم من نعمة فمن الله، ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون.
نحمده ونصلي على رسول الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilman. Allahumma fakkihna fi ddin. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Allahumma anfa'ni bima 'allamtani وعلمني ما ينفعني وزدني علما وزدني علما يا رب العالمين. اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. Amin ya رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama desturi yetu, hatuna budi ila kuregesha shukrani zetu za dhati kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia uhai baada ya kutufisha. Ni wenzetu wengi waliotamani kuona siku nzuri kama hii ya leo, but subhanallah wameenda mbele ya haki. But mimi na wewe baada ya siha na afya, alhamdulillah thumma alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala akatutengea hii VIP time ili tukumbushane maneno mawili matatu kwa ajili yake. Alhamdulillah thumma alhamdulillah. Insha Allah biidhnillah, leo tutazungumzia ama leo tutaangazia tabia ya kinyongo na chuki, tabia ya kinyongo na chuki. Alhamdulillah thumma alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala akatuwezesha tukakumbushana kuhusu hasad, then baada ya hapo tukafanya kusengenya, tutoka kusengenya tukafanya israf ambayo ni jana ya, na leo insha Allah biidhnillah tutaangazia hii tabia ya kinyongo na chuki, kinyongo na chuki. Tuko katika hali ya utakaso, kwani tumeamua kutoa tabia zote mbaya ndani ya mioyo yetu. Hii ndiyo mission yetu. Tumeamua kwamba ya subhanallah, tunataka tutoe tabia zote zile ambazo zinamuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, tabia ambazo zinafanya nyoyo zikawa ngumu, tabia ambayo zinafanya nyoyo zikawa nyeusi, nyoyo zikawa na kutu, nyoyo zikawa ni mbaya ya subhanallah. Na tumeamua Ramadhani hii insha Allah biidhnillah, kwa kudra yake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuregesha shukrani zetu za kutuwezesha kuiona Ramadhani nyingine. Kwa hivyo tumeamua tunataka kubadilika, tunataka kubadilika, na kubadilika kwanza ni lazima tukubali kwamba sisi ni wagonjwa, kwamba sisi tuna maradhi. Kwa hivyo tumeamua kutoa tabia hizi zote mbaya ndani ya moyo wetu. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema ya inna Allaha la yughayyiru ma biqaumi hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah subhanahu wa ta'ala hakika, yani ameanza na inna, hakika, yani si kitu cha kubahatisha na si kitu cha walakini walakini, ni kitu ambacho ni cha kweli, ni kitu ambacho ni thabit anachokisema. Anasema hakika yeye Allah habadilishi yaliyoko kwa watu mpaka wabadilishe wao yaliyomo nafsini mwao. Ya subhanallah, mpaka tubadilishe yale yale ambayo yako katika nafsi yetu, ndipo tutakapoweza kurithi pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo tutakapoweza tukirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala moyo wetu uwe ni moyo msafi. Ya subhanallah, tuwe ni wenye kukubalikana, tuwe ni wenye tulioandaliwa makazi mema, makazi mema ya mwisho, tuwe ni wenye kukaribishwa pindi tunaporejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tukitaka kubadilika, ya subhanallah, kwa sababu hii ndiyo hali ya kusikitisha katika mazingira yetu tunayotumia ama tunayo justify makosa yetu, tunasema ya subhanallah, hivi ndivyo nishakadiriwa, ya subhanallah, hivi ndivyo nilivyoandikiwa, hivi ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala anataka. Unafanya makosa ya subhanallah, mfano ni mwizi, unasema mimi ni mwizi, hivyo ndivyo nilivyo nishakadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hivi ndivyo nishaandikiwa. Ya subhanallah, tunamsingizia Allah subhanahu wa ta'ala mambo ya kirongo ya tunataka kuficha tabia zetu chafu, tunataka kuficha mambo yetu mabaya.
Ya subhanallah, kwa kumsingizia Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye ndiyo ametufanyia ama ametuweka katika hali ile. But tunaona vyema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema yeye hatabadilisha mtu, ya subhanallah, mpaka mtu mwenyewe aamue kubadilika, aamue kubadilika. Kwa hivyo kubadilika kuna anza na wewe mwenyewe, ya kuanza wewe mwenyewe. Vipi utabadilika? Ni mpaka ujue na ukubali kwamba wewe una maradhi, kwamba wewe una makosa. Kwa hivyo alhamdulillah, tumekubali sote kuwa tuna maradhi. Kwa hiyo tunajaribu kujitibu, yani tunajaribu kujitibu ama tunajaribu kutoa yale maradhi ya, ama zile tabia ambazo si tabia za kuridhisha, zile tabia ambazo ni tabia mbaya, zile tabia ambazo zinafanya moyo ukawa mgumu, ya subhanallah. Kwa hivyo katika maisha kukwazana, kuzozana, ya kugombana, subhanallah, kubadilishana maneno ama kurushiana maneno ni kitu cha kawaida, ni kitu ambacho subhanallah hakiwezi kuepukika, ya subhanallah, hususan kukiwa na watu ambao ni watu wawili, ya subhanallah, waliotoka katika background tofauti, ya subhanallah. Kwa hivyo kuzozana ni kawaida. Saa ingine mama anaweza akazozana na mtoto, pengine mama anamkanya mtoto, ya subhanallah, anamkanya mtoto kwa sababu kawaida mzazi anamtakia mtoto wake mema, ya subhanallah, na mtoto naye haoni kwamba yale anayotakiwa ni mema, ya subhanallah, anaona kwamba pengine mzazi kama yule anamuonea, mzazi kama yule anamfanya yeye akawa mnyonge, kwa hivyo pengine hataki kuacha, ama pengine ni tabia ambayo yeye already ishamvaa katika mwili wake. Kwa hivyo ukiona mzazi anamkanya mtoto, pengine mtoto kama yule akawa hataki kukanywa, na kunawezekana mzazi na mtoto kama yule wakaanza kukwaruzana kwa maneno, ya subhanallah, ama wakakosana, ya subhanallah. Mume na mke, ya subhanallah, inatokea mara nyingi, in fact inatokea mara nyingi, unapata mume na mke wanakwazana, ya subhanallah, pengine ni kitu kidogo, kwa sababu Iblis hapa ana play a big part, ya subhanallah, ana play a big part kuhakikisha kwamba amewafarakisha mume na mke. Unapata pengine mume amesema kitu kidogo, ya subhanallah, ambacho kitu kama kile, mfano kama mke hakukipenda angenyamaza, la subhanallah, but unapata pengine mke kama yule anamjibu. Kwa hivyo kitu kidogo kinaweza kikakuza ama kikazaa kikawa kitu kikubwa. Kwa hivyo mume na mke ni kitu cha kawaida. Ama saa ingine mama sana sana pengine anamtetea mtoto, ya subhanallah, unapata pengine mume na mke wanateta sababu ya watoto. Kwa hivyo kukwazana ni kitu cha kawaida, ya subhanallah. Unaweza ukawa na jirani, ukawa pengine jirani mkorofi, ya subhanallah, ya ama jirani ikawa hataki kushirikiana kwa jambo lolote, mkakwazana. Kwa hivyo hiyo ni kitu cha kawaida. Pengine mweza kuwa pia ni colleagues katika kazini, ya subhanallah, kitu kidogo kikatokea, kitu kidogo kikafanya watu kama wale wakawa hawana maelewano, ya subhanallah. Kwa hivyo hii ni kitu cha kawaida, na tusipokuwa waangalilifu hali kama hii tukiiendeleza hali kama hii inaweza ikajenga maradhi ya chuki, ama inaweza ikajenga maradhi ya kinyongo, ya subhanallah. Kwa hivyo walakini Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kuwa, ya subhanallah, ya walionusurika ni wale ni kina nani, ya subhanallah, kwa sababu hii ni kitu cha kawaida, ni jambo la kawaida, ya subhanallah, upate mama na mtoto, mume na mke, jirani kwa jirani, colleagues katika kazini, ya subhanallah, mwalimu na mwanafunzi, ya subhanallah, kitu cha kawaida, ya subhanallah, kuzozana, ya subhanallah. But Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, ya walakin Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kuwa aliyenusurika ni wale ni kina nani? Walladhina, na ni wale ambao walladhina yajtanibuna kabaira al-ithmi wal fawahisha wa idha ma ghadibu ghadabuhum yaghfirun, ya yaghfirun, ya subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina yajtanibuna kabaira al-ithmi, na wanayo yaepuka madhambi makubwa. Yani subhanallah, wenye ambao wamesalimika ni wale ambao wanajiepusha na madhambi makubwa. Ya madhambi makubwa kama gani? Kuua, kuzini, ya subhanallah, hizo ni katika madhambi makubwa, ya subhanallah.
Madhambi makubwa ya kabaira ithmi walfawahisha, na mambo machafu, yani mambo machafu yoyote, wakajiepusha na kufanya mambo machafu yoyote. Ya subhanallah. Wa idha, na wanapo, wa idha ma ghadhibuhum, na wanapokasirika, ya subhanallah, yaghfirun, wanasamehe, na wanapokasirika wanasamehe, yani wenye ambao watanusurika ya kuingia katika moto, watakao rithi pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, watakao rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala wakiwa na kalbun salim, ya subhanallah, ni wale ambao ya subhanallah wanajiepusha, ni wale ambao wanajiepusha na madhambi makubwa, kufanya shirk, kuzini, kuua, ya subhanallah, wanajiepusha kufanya madhambi makubwa, ya subhanallah, vile vile ya na mambo machafu, na mambo yoyote machafu wanajiepusha nayo, ya subhanallah. Na mbali na hapo, wanapokasirika ya wao husamehe, ya subhanallah, kwa sababu kusamehe si rahisi. Nasema we can forgive but you cannot forget. Kwa sababu nini? Subhanallah, hii ndiyo hali ya kusikitisha kwamba unasamehe pale kwa pale, lakini mtu kama yule akaja akakukwaza tena, kwa sababu hii ndiyo maradhi makubwa yetu sisi mamama. Hii ndiyo fitna kubwa ambayo inatukumba sisi wamama, ya subhanallah. Pengine mume wako amekufanyia jambo kama alivyosema kwamba subhanallah, hakuna aliyekamilika, aliyekamilika ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ya subhanallah, kuna wakati mkawa kuna kukwazana kitu cha kawaida, especially unapoishi pamoja. Ni kama vikombe haviwezi kukosa kugongana vinapoishi ama vinapoketi katika kabati moja, ya subhanallah. Kwa hivyo definitely pengine mume ametokea katika nchi nyingine, wewe umetokea katika nchi nyingine, muna tabia zenu ni kando, mila yenu ni kando, desturi zenu ni tofauti, ya subhanallah. Kwa hivyo kuna uwezekano mara nyingi kukawa kuna mgogoro ama hakuna kutoelewana, pengine kitu kidogo tu useme okay, nchini kwetu sisi tutafanya hivi, alafu useme nchini kwetu sisi tutafanya hivi. Kwa hivyo kila mtu awe mfano avutia, anataka kufanya kile ambacho nchini kwao wanafanya. Kwa hivyo ni kitu kidogo ambacho watu wale wawili wangeweza wakaketi pamoja wakakizungumzia na wakaweza kuleta solution, ya subhanallah, suluhisho, lakini ukapata kitu kama kile ambacho ni kidogo kikazana kikawa kitu kikubwa, ya subhanallah, pengine kukawa na mafarakano, ya subhanallah, then baadaye pengine wakaja wakasameheana. Sisi mamama tuna hizi tabia sana, ya subhanallah, tukasamehe, lakini sana sana sisi tunasamehe wakati ule, ya subhanallah, pengine sema afadhali yaishi, yani nyamaze yaishi, ya subhanallah, unanyamaza yaishi, lakini mtu kama yule, yani mume wako yule yule atakapokuja kukukosea, pengine hata si makosa ambayo ni makosa ambayo yanafanana kama yale, ya subhanallah, pengine pale ni kitu kingine mkakosana pengine na kitu kingine, lakini sisi mimi na wewe tuna hii tabia, hii ni mtihani mkubwa tulionao, ya subhanallah, tukaleta tukamkumbusha, ya subhanallah, ama tukaleta pale tumesema tumesamehe, ya, lakini tukakumbusha ama tukaleta tena pia, siku ile ulinifanya kadha wa kadha wa kadha, kwa sababu mwenye kusamehe, ya subhanallah, mwenye kusamehe anasahau, ya subhanallah, unafanya unasamehe unasahau. Kama sisi tunataka msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama sisi tunataka mapenzi na msamaha na huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tuna expect kusamehe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, but inasikitisha kwamba sisi wenye ku expect kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atatusamehe, lakini bado sisi hatuna moyo wa kusamehe, sisi hatuna moyo wa kusahau. Kwa hivyo tunasamehe pale anapotufanyia tena, tunakumbusha, tunamkumbusha kile alichotufanyia pale awali. Kwa hivyo inamaanisha wazi kwamba hatukusamehe, ya subhanallah. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema tukitaka kusalimika, ya wenye ambao wamesalimika ama wao wale ambao wanataka kujitakasa ni wale ambao wanapokuwa na hasira wao husamehe, wanapokuwa na hasira wao husamehe. Kawaida marafiki ni watu, ya subhanallah, wa kuaminiana na sio wadanganyifu, ya subhanallah. Uislamu umekataza kusengenya na kueneza uvumi kwa sababu inasababisha mtu kuwa mdaku, mpelelezi, na pia kumpelekea mtu kuwa na chuki baina ya mtu mmoja au mwingine. Ukapata marafiki ambao wanapendana, marafiki ambao wamesema sisi tumeshibana, rafiki ambao wanasema ukimpigia huyu mimi ndo naumia, rafiki ambaye anasema lake yeye langu mimi, sisi ni chanda na pete. Lakini unapata ya subhanallah, wakaja wakazozana kwa kitu kidogo, ya subhanallah, ama kwa sababu ya fitna, ya subhanallah, pengine umesema kwa mtu, ya subhanallah, pengine hukumsema kwa ubaya, Ya subhanallah, kwa sababu ya ile urafiki mlionao, ya mtu kama yule akakasirika, ya subhanallah, akakasirika, ya subhanallah, na akafanya hiyo ndio sababu ama hiyo ndo ikawa sababu ukapata watu kama wale waliokuwa wakipendana, watu kama wale waliokuwa wakishibana, watu kama wale walikuwa ni wasiri, wakaja wakafarikiana, ya subhanallah, mpaka ikapelekea watu kama wale wakaja wakaanza kuwa na chuki baina yao, ya subhanallah, wakawekeana kinyongo, wakawa mmoja hataki kumwangalia mwenzake, ya subhanallah. Mmoja akija wengine anabadilisha njia, mmoja akisema salamu mwingine anamzungushia kishogo, ya subhanallah, hataki hata kusikiza salamu yule yule ambaye ulikuwa huli hakikushuki mpaka yeye yule yule ambaye siri yako ulikuwa huwezi kuithabiti wewe moyoni mwako, lakini unamwamini yeye kumwambia maneno kama yale, ya subhanallah. Punde inamea fitna, inakuwa na chuki, ya subhanallah, na inakuwa na kinyongo. Mwenzako yule akifanya kitu wewe unakuwa na kwa nini yeye anafanya, ya subhanallah, kwa nini yeye anafanya? Kwa hivyo kama kweli tunataka kubadilika, kama kweli tunataka kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, awe yuko radhi, radhiyatan mardhiya, ya atuambie fadkhuli jannata, ya subhanallah, tuingie katika janna, ya subhanallah, na huku malaika wanatuambia assalamu alaikum. Kwa hivyo ya subhanallah, kama tunayo maradhi haya, kama tunao maradhi haya ya chuki, ya subhanallah, kinyongo, ya subhanallah, tujaribuni sana tuyatoe na tuwe wepesi wa kusamehe, kwa sababu chuki na kinyongo chimbuko lake ni kutoweza kusamehe, ya subhanallah, ya kwa sababu angekuwa amekufanya jambo kama lile ukawa umemsamehe, amekufanya jambo kama lile ukalisahau, usingejengeka chuki. Chuki ya subhanallah na kinyongo inajengeka pale usipokuwa na uwezo, ya subhanallah, ama pale usipokuwa na kutaka kumsamehe yule aliyekukosea, ya subhanallah, ambapo chuki kama ile huzaa kinyongo, ambapo humfanya mtu kufanya dhambi, yani mtu kama yule akafanya dhambi. Ya kinyongo na chuki ni hisia zinazohusiana, lakini si sawa. Ya subhanallah, chuki na kinyongo ni hisia ambazo zinahusiana, ya subhanallah, kwa sababu sana sana mwenye chuki anaweza akawa na kinyongo, mwenye kinyongo akawa ana chuki, kwa sababu huwezi kuwa na kinyongo kama huna chuki. Kwanza unaanza na chuki, alafu chuki kama ile ikazaa kinyongo, ya subhanallah. Kinyongo, ya subhanallah, kinahusisha hisia za hasira na uchungu, yani kinyongo inahusisha hisia za hasira na uchungu, ya subhanallah, kuelekea mtu au kitu, ilhali chuki ni hisia kali na iliyo ndani zaidi na iliyo ndani ya moyo zaidi, ya subhanallah. Maradhi haya yanawakumba watu wengi, hususan sisi wamama, kwa sababu sisi wamama, ya subhanallah, tuna weakness, hatuwezi kudhibiti vitu wenyewe, ya subhanallah, katika moyo, ya subhanallah, subhanallah, tena utasema kabisa wacha nitoe donge, ya subhanallah, una kitu pengine ni amana, ya, ni siri, ni maneno, kwa sababu maneno na siri ni amana kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na yoyote mwenye kudhulumu amana atakwenda kulipa yaumul kiyama. Hebu imagine tuko katika hali ngumu, ya subhanallah, ya kufanya mema, tuko katika fitna kubwa, ya subhanallah, umefanya amali zako, umepata thawabu zako, yaumul qiyama utakwenda kulipa thawabu zako, ile wema wako, kujizuia kwako duniani, kutostarehe ili kupata thawabu kama zile, unakwenda kumlipa yule ambaye amekupa, umemchukulia amana yake, kwa sababu subhanallah, siri ama maneno ni amana, ya subhanallah. Hata afadhali mtu akikwambia nataka kukuambia siri, kama wewe si huwezi kuweka siri katika kifua chako, mwambie pale kwa pale kwamba hapana, usiniambie. Ya subhanallah, unaweza ukaniambia hii inaweza ikawa ni fitna na mimi nikasema, lakini the moment akikwambia hii ni siri, ya subhanallah, kwa hivyo inakuwa ni amana, ya subhanallah, na amana kama ile itakwenda kukudai yaumul qiyama, ukama mfano hukuitimiza ama hukuiweka amana kama ile uliopewa, ya subhanallah. Kwa hivyo subhanallah, kwa hivyo ya hii chuki na kinyongo, ya subhanallah, ni maradhi ambayo yanakumba sisi wa mama.
Ukapata ni maneno unaambiwa ni amana, ukawa subhanallah. Tena subhanallah, it's so sad kwamba mimi na wewe katika mazingira tunasema haswa, njoo nikwambie siri, hii ni amana ya subhanallah. Tena mwenyewe ya subhanallah, hii ndo hali ya kusikitisha. Tunasema mwenyewe naambia nisimwambie mtu yoyote, ya subhanallah. Kwa hivyo alikuamini wewe akakwambia, ya subhanallah, na alipokuambia tena akakwambia hii iwe ni siri yetu baina yetu, ya hii ni amana. Kwa hivyo the moment mtu akwambia hii ni siri yetu baina mimi na wewe, hiyo ni amana ya subhanallah, hiyo ni amana na hauna ruhusa ya kutoa maneno kama yale ya subhanallah. Kwa hivyo tunakuwa na hii tabia tumeyabeba, tusema nabeba kifua ya mambo mengi ndo nikwambie, ama mimi nitakwambia, lakini hii ni amana. Kwa hivyo kama ilikuwa wajua ni amana, kwa nini utoe amana kama ile umwambie mwingine ya subhanallah? Kwa hivyo unakuwa una bridge ile trust na ile mapenzi ya subhanallah na ile uaminifu baina yako na yule aliyekupatia, aliyekwambia amana kama ile ya subhanallah. Kwa hivyo definitely unaposema yale maneno, atakayoyapokea maneno kama yale ya subhanallah, pia inategemea ya subhanallah, inategemea je, ni mtu ambaye anaweza akasikia maneno na akasia bebe, ama ni mtu ambaye anaweza atasikia maneno na atabeba, kwa sababu asilimia kubwa ni kwamba na yeye atasikia maneno ya subhanallah. Tena cha kusikitisha ni kwamba pengine yeye atakapodeliver maneno kama yale ya subhanallah, atadeliver in her own version, atasema vile anavyotaka yeye, atasema vile alivyoelewa yeye, atasema vile anavyotaka kutia chumvi na yeye. Kwa hivyo definitely atakaposema yule aliyetoa amana mara kwanza, aliyetoa maneno mara kwanza, anaposikia subhanallah, mfano iwe ni rafiki yako, kwa hivyo definitely ataona wewe umemsaliti, ya ataona kweli rafiki huyu amenisaliti ya subhanallah, nimempatia maneno yangu na maneno yangu yanatambaa ya subhanallah, na pengine uwe una uhakika kwamba maneno kama lile ama jambo kama lile hujawahi kumwambia mtu mwingine isipokuwa yeye. Kwa hivyo pale anapo bridge ile trust yenu, pale ina uwezekano ama pale ndipo inapojengeka chuki ya ukawa na hasira, hasira zikazaa chuki na chuki mwisho ikawa ni kinyongo. Kwa hivyo mtu mwenye kinyongo moyoni mwake huambika mawazo ya kinyongo na mtu au watu wengine kutokana na mafanikio au kuinuliwa kwao. Kwa hivyo anakuwa na kinyongo sababu ya mafanikio ya subhanallah ya wengine ya subhanallah. Ndani ya mtu huyo mwenye kinyongo huwa na mawazo ya umimi, yani ana mawazo ya umimi. Nikisema umimi ni mtu yule hujiuliza na akafikiria hivi, kwa nini fulani ana kitu fulani, au kwa nini mtu amefanya hivi au vile na si mimi. Mwenye kinyongo ni yule anayesema si mimi. Kwa hivyo lazima tujiangalie katika roho zetu, tuangalie nafsi yetu. Je, sisi tuko katika hali hiyo ya subhana ya kusema kwa nini yule, ya kwa nini si mimi, ya subhana. Na wewe unapojiuliza hivyo, na wewe jiulize kwa nini si yule, kwa nini ni wewe? Kwa sababu subhanallah, unapokuwa katika hali hii ya kusema kwa nini mtu fulani ampata kitu fulani ama mtu fulani yuko kitu fulani, ya subhanallah, ya kwa nini si mimi, kwa sababu tena utasikia kabisa yule mtu na bahati yake ya subhanallah, ama mtu yule kila kitu anakipata kirahisi, lakini mimi ya subhanallah, tunakuwa wepesi wa kukompea. Tukumbuke kwamba kila mtu ni unique on her own ya subhanallah. Sisi ni kama vidole vitano, vidole vitano ya subhanallah viko katika umbo, viko katika shape ya subhanallah, ziko katika hali tofauti. Vidole ni vitano na kila mtu yuko kivake, kila mtu yuko unique kivake. Kwa hivyo tuache hizi tabia za kujifananisha. Ukataka kujifananisha wewe na mtu fulani ya subhanallah, ukataka kujifananisha, kwa nini yule ana hivi, kwa nini si mimi? Kwa hivyo ukiwa na hii tabia ama ukiwa katika hii hali ya kusema kwa nini yule si mimi ya subhanallah, unaweza ukawa pengine unataka kukua kama yeye ya subhanallah. Kwa hivyo usiseme, usikasirike ya useme kwa nini si mimi ni yeye. Asema ya Rabbi nijalie na mimi niwe kama yeye, ama ya Rabbi nijalie niwe zaidi ya yeye, kwa sababu subhanallah lazima ukitaka kuomba ya subhanallah, si vibaya uombe zaidi ya kile ulichokiona ama kile alichonacho mwenzako. Hii dunia yote ya subhanallah tumeumbiwa sisi ya Allah subhanahu wa ta'ala ametuumbia hii dunia yetu sisi. Okay. Ametumbia sisi na vitu vyote vilivyoko ndani ya dunia ya subhanallah ni vyetu sisi Ya subhanallah. Kwa hivyo ukitaka, ya subhanallah, badala ya kuwa na ill feeling, ukawa na roho mbaya, ama ukawa na ndani yako ya kujiuliza kwa nini yeye, ya subhanallah, mwambie Allah subhanahu wa ta'ala, ama create conversation na Allah subhanahu wa ta'ala, umwambie Allah subhanahu wa ta'ala kwamba wewe, ya subhanallah, ya unataka na tena unataka kilicho bora, ya ama zaidi ya kile, ya subhanallah, ana manukio, subhanallah, ana mafanikio ya yale na yale, na kwa nini si mimi? Ukiwa na katika hali ile, ya subhanallah, kwa nini si mimi? Ya subhanallah, jua kwamba wewe una kinyongo na chuki ndani ya moyo wako, ya subhanallah, na unafaa utafute tiba ya haraka, ya subhanallah, unafaa ujitafute tiba haraka. Mtu anaweza kucheka nje, lakini ndani kuna vita vikali kwa sababu ya kinyongo. Kaona mtu, ya subhanallah, rafiki yako, ya ama unamwelezea mafanikio yako. Saa nyingine subhanallah, sana sana binadamu, ya subhanallah, anapenda sana kueleza mafanikio yake. Pengine si kwamba anaeleza mafanikio yake kwamba ni show off, ya subhanallah, anaelezea mafanikio yake labda kumtia nguvu yule anayesikia, yani ampatie moral, ya subhanallah, pengine afanye kama vile alivyofanya, pengine ni bwana biashara anauza katika mtandao. Kwa hivyo anakuelezea mafanikio yake ili na wewe pia uchukue ibra, ili na wewe pia ya usome kutoka kwake, ili na wewe pengine ufaidike. Kwa hivyo wewe unaweza kuona kwamba yule anayekuelezea ya ana rub on your face, ya subhanallah, sema ya, kwa kuwa atajirika, atuonyesha sisi pesa, kwani pesa anza yeye, ya subhanallah. Haya ndo maneno ya ama hizi ndo kauli ambazo tunazitumia katika mazingira yetu, ama inazotoka katika vinywa vyetu, ya subhanallah, vinatoka katika vinywa vyetu. Kwa hivyo si kila anayekuchekea ama si kila mtu ambaye anakuonyesha meno ni kwamba anakufurahikia ama anapendelea mafanikio yako, ya subhanallah. Kuna wengine wanakuonesha meno, ya subhanallah, wanakuchekea lakini wanakuonesha meno, ama hujui kitu gani kiko ndani ya moyo wao, hujui kitu gani kiko ndani ya moyo. Ndio maana pia ukiwa na neema, ya subhanallah, tujaribuni sana neema, ya subhanallah, tuziweke iwe ni siri yetu wenyewe, ya subhanallah, iwe ni siri yetu wenyewe, ya tukitaka kuzungumza, kwa sababu subhanallah, unakuwa na neema, unakuwa na kitu ndani ya moyo unataka kutoa, kitoe kitu kama kile kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Rabbi, nashukuru ya Rabbi, ya ukanijalia, ukanipa, ukani nusuru, ya subhanallah, ukantilia baraka, ya ukantilia ufahamu, ya ukaniruzuku katika mapato yangu, ya subhanallah, mpaka nikapata kitu fulani fulani fulani. Kama una hamu ya kusema, ya zungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, muelezee, ya subhanallah, muelezee hisia zako Allah subhanahu wa ta'ala, na baada ya hapo umuombe Allah subhanahu wa ta'ala akuzidishie. Sababu ukitaka katika siri ya kutaka kuzidishiwa ni kuregesha shukrani. Pindi unaporegesha shukrani, pale ndipo utakapozidishiwa. Ya unataka cha ziada, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, regesha shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala na utapata zaidi, ya subhanallah. Utagundua matendo yake dhidi yako, utagundua matendo ya yule mwenye kukufanyia chuki, utagundua matendo ya yule mwenye kuwa na kinyongo na wewe kupitia matendo yake, ya subhanallah, akawa anakukasirikia bila sababu, ya subhanallah, anakukasirikia bila sababu, pengine hakusemeshi, ya subhanallah, ama anakuzungumza vibaya, ya subhanallah, kukuhusu, yani anakusengenya, ya subhanallah, ya ama yani anakuzungumzia vibaya kukuhusu wewe, ya subhanallah, ama amekukasirikia bila sababu, ya subhanallah, jua huyo kwamba, ya subhanallah, ana chuki. Ama wewe mfano kama ni wewe, ya subhanallah, umkasirikie mwenzako kwa sababu ya mafanikio yake, umkasirikie mwenzako kwa sababu ya mtazamo wako, ama kwa hali aliyopiga hatua katika kimaisha, ya subhanallah, jua kwamba una chuki na una kinyongo, na hivyo basi unafaa ujitibu maradhi hayo na ujaribu kutoa, ya subhanallah, utoe yote yaliyo katika moyo wako, ya subhanallah, na ujue kwamba mwenye kutoa ya ama mwenye kuruzuku ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kilicho chako utakipata, ya subhanallah, kilicho chako utakipata. Subhanallah, twafaa tujiulize kwa ambao wamechukia, ya subhanallah, wafaa tujiulize kwa ambao umewachukia wameathirika na kitu gani juu ya kutompenda kwake. Yani jiulize, mpaka sasa nimemkasirikia mtu, Nina chuki na mtu, ya subhanallah, nina kinyongo naye, ya subhanallah. Swali ni kwamba jiulize, je, tokea uwe katika hali hii ya kumkasirikia, ya kumchukia, je, mtu kama yule ameathirika kivipi? Kwa sababu subhanallah, sana sana tunachukua hizi maradhi ya subhanallah ambazo tunaona kwamba zinamuaffect yule ambaye tunamfanyia, lakini kiundani ya subhanallah, ama kiukweli ni kwamba hali kama ile inatudhuru sisi. Ya subhanallah, hebu imagine una rafiki yako pengine amefanikiwa, pengine nyote mulikuwa mnasoma pamoja, nyote mlikwenda koleji moja, nyote pengine mlikuwa mnafanya kazi moja. Ya subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala akamkunjulia yeye, ya subhanallah, zaidi yako wewe. Ya subhanallah, ukawa mko pamoja, ya unacheka naye, unafurahi naye, na kumbe ndani ya nafsi yako, ya subhanallah, kuna chuki ndani ya nafsi yako, una kinyongo juu yake. Imagine ukimwona nje mnacheka naye, ya subhanallah, unafurahi, ya subhanallah. Kwa hivyo definitely yule unayemchukia, ya subhanallah, hawezi akaathirika. Kwa nini hawezi kuathirika? Kwa sababu yeye hajui hali halisi yako ndani ya moyo wako. Anajua pia wewe tu ni rafiki, wewe unamtakia mazuri, wewe unampenda, wewe unamjali. Ya subhanallah, wewe uko pale kumsaidia na kumshika mkono pindi atakapoanguka. Kwa hivyo hali halisi ya subhanallah ya ile chuki, hali halisi ya ile kinyongo, hali halisi ya ile roho mbaya, ni wewe ndio umeibeba. Kwa hivyo hata yule ulimchukia, ulimwekea kinyongo, hawezi akaathirika. Wewe ndio umejiathiri mwenyewe, pengine ukawa hata usingizi haupati. Ya subhanallah, kuna watu mpaka usingizi haupati. Pengine subhanallah, kuna watu ukawa pengine mumealikwa, ni marafiki walikuwa wakateta, wakawa na chuki, wakawa na nini, pengine mtu akakualika ukawa pia umekata kwamba hutaki kwenda maharusini kwa sababu yule unajua yule mwenzako atakuwa pale, hutaki kufanya lolote, ni jambo la hairat pia hutaki kulifanya kwa sababu nini? Unajua yule mwingine yuko pale. Ya subhanallah. Kwa hivyo subhanallah, wewe ndio unajiumiza, wewe ndio unajidhoofisha, wewe ndio unajidhulumu nafsi yako. Ya subhanallah. Vile vile jiulize, je, wewe mwenyewe umefaidika na nini? Je, wewe umefaidika na nini? Definitely hakuna faida utakaopata isipokuwa hasara. Ya, hasara pengine ya kimwili, ya subhanallah, hasara pengine ya kiafya, ya subhanallah, hasara pengine subhanallah ya kuleta mpaka madhara, ukajiletea madhara yako, sababu sasa unaweza kumchukia mtu ukamwekea mtu kinyongo mpaka ukataka kitu kibaya kimfanyikie, mpaka pengine unaweza ukamdhuru mtu kama yule, na mwisho ukajipata wewe umekuwa mahali pabaya kwa sababu ya chuki na kinyongo. Ya subhanallah. Kwa hivyo usilalamike na kutafuta namna ya kuwa na furaha au mtazamo mzuri ya maisha ya hayo, ya subhanallah, hayo ni magumu utapata kama ya umeweka kinyongo na chuki kwa mwingine. Kwa hivyo usitafute furaha wala ukaona utapata mtazamo mzuri ya maisha yako yatakuwa mazuri kama wewe una chuki na mwingine, kwa sababu definitely ukiwa na chuki na mwingine, focus yako ya subhanallah, focus yako mostly ya subhanallah utakuwa una focus kwa yule mtu, ya subhanallah, to the extent mpaka unaweza ukajisahau wewe, ya subhanallah, unaweza ukajisahau wewe na ukaanza kufocus, ya subhanallah, ukaanza kufocus na yule mwingine, ya subhanallah, ukawa subhanallah huli vizuri, hulali vizuri, ya subhanallah, ya hulali vizuri, huli vizuri, ya subhanallah, afya yako ikadhoofika sababu ya subhanallah, sababu ya kumchukia mwenzako. Kwa hivyo pindi unapokuwa na chuki na kinyongo, ya subhanallah, unajiumiza wewe, wala haumuumizi yule ambaye umemwekea chuki ile ama kinyongo kile. Ya subhanallah, tusisahau kuwa mitego ya Iblis katika maisha yetu. Iblis already amemwahidi Allah subhanahu wa ta'ala kwamba nitahakikisha kwamba ya subhanallah nitawaangamiza, ya subhanallah nitawapoteza, ya subhanallah. Kwa hivyo kwani ameahidi kutuwinda na kutupoteza na kutuangamiza na kuhakikisha kwamba tumeenda katika njia mbaya, ya subhanallah. Kwa hivyo shaitan anatengeneza uadui na chuki baina ya waumini. Shaitan anatengeneza uadui na chuki baina ya waumini. Ndio maana ya tunachukiana, ya subhanallah, hatupendani, ya subhanallah, tunabaguana, ya subhanallah, huyu ana rangi gani, huyu si, mpaka mwisho utasema huyu si klasi yangu, huyu si kabila langu, huyu si kufu yangu, ya subhanallah, huyu si standard yangu. Tumekuwa paka na standard. Allah subhanahu wa ta'ala akatuumba sote binadamu, Ya subhanallah, sote binadamu akatuumba ya katika umbo bora, ya subhanallah, then tukaja duniani. Kwa hivyo tunaona kwamba huyu ni bora, wewe si klasi yangu, mimi ni mweupe, wewe ni mweusi, ya subhanallah, mimi ni mrefu, wewe ni mfupi, kwa hivyo hatuwezi kupelekana. Ya subhanallah, tena twasema kabisa bila kuona haya, bila kuogopa kwamba hapana, wewe si type yangu, ya ama wewe si klasi yangu. Ya subhanallah, wewe subhanallah si klasi yangu, kwa sababu wewe pengine una rangi tofauti, wewe umetoka katika hali tofauti, mwingine huyu ni maskini, wewe ni tajiri. Ya subhanallah. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, Allah subhanahu wa ta'ala anasema waqul, ya hapa ni command anamwambia mtume wetu, waqul, nasema, kama alivyosema katika maamrisho Allah subhanahu wa ta'ala, kuna maamrisho ambayo anamwamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani aseme ili mimi na wewe tusikie, aseme ili mimi na wewe tusikie, ili tuchukue ibra ndani yake. Na kuna ingine ukul, ya subhanallah, ya aseme, yani afanye na sisi tuone, ya subhanallah, na tumuige. Na kuna amrisho lingine ni lake yeye peke yake, lakini hapa tunaona waqul, nasema, ya waambie, yani waambie waja wangu, waambie waja wangu wote, waqul liibadi, waambie waja wangu, yakuluna allati hiya ahsan, ya waseme yaliyo mazuri. Ya subhanallah, sema na waambie waja wangu waseme maneno mazuri. Ya subhanallah. Kwa hivyo unapotaka kusema kwanza pima, je, ya subhanallah, hili ninalolisema je ni jambo ambalo ya subhanallah ni la sawa? Je, ni jambo ambalo linaweza likaleta maradhi? Je, ni jambo ambalo madhara? Je, ni jambo ambalo linaleta ni jambo ambalo linaleta manufaa? Je, ni jambo ambalo linapendeza kwa wanaosikiza? Ya subhanallah. Ya akaendelea Allah subhanahu wa ta'ala sema inna shaytana inna shaytana inna shaytana yanzau bainahum, nasema hakika shetani huwachochea ugomvi baina yao, yani baina ya yetu sisi. Shetani huchochea ugomvi baina yetu, yani baina yao. Ya inna shaitana kana lilinsani aduwwun mubina. Ya subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala sema hakika shetani ni adui aliyedhihiri kwa mwanadamu. Shetani ni adui aliyedhihiri kwa mwanadamu, yani hakuficha wala hakusema ti kama vile mimi na wewe sasa tunasema wataka, nataka, kumbe hautaki. Ya hutaki, wataka, hutaki, alafu waitikia nataka. Ya subhanallah, ya tunaficha ile uhalisia wetu, lakini tunaona sheitani hakuficha uhalisia wake. Ya amesema wazi wazi kwamba nitawapotosha, nitaketi nyuma yao, nitaketi mbele yao, nitaketi juu yao, chini yao, kushoto kwao, kulia kwao, nitawahakikisha nimewapoteza katika njia iliyonyooka. Ya subhanallah, nitawaweka katika njia iliyopotea. Ya subhanallah, iliyopotea. Kwa hivyo aya hii ilipoteremshwa, Umar bin Khattab alikuwa yuko katika vita, anataka kupigana. Kama tunavyojua Umar ni mmoja katika maswahaba ambaye subhanallah, tukisema karakteristiki yake alikuwa ni sahaba ambaye alikuwa na hasira. Ya subhanallah, alikuwa ni mtu wa miraba minne, alikuwa ni mtu akisema jambo kila mtu anasema, yani kila mtu atasema, mpaka Mtume ya subhanallah aliposema kwamba Uislamu ulipata nguvu, ulizidi nguvu pale Umar ya subhanallah ya aliposilimu. Kwa hivyo subhanallah aliplay a big part, ni mtu ambaye always alikuwa na upanga wake juu katika mkono. Ya subhanallah, alikuwa upanga wake mkononi, alikuwa hatukui yani hataki mambo ya yani nonsense, hachukui nonsense. Ya subhanallah, anafanya jambo pale kwa pale. Ya subhanallah, ni mtu ambaye ana hasira. Kawaida mtu wa hasira huwa subhanallah anafanya kitu pale kwa pale. Ya imagine aya inashukishwa, anasema, anamwambia Mtume, qul wa qul ibadi yaquluna allati hiya ahsan. Ya subhana, inna shaytana yanzau bainahum inna shaytana kana lilinsani aduwwun mubin. Aya inateremshwa ya subhanallah pale pale, ya subhanallah, pale pale Umar anasamehe dhidi ya kwamba yeye ni mtu mkali, yeye ni mtu shujaa, yeye ni mtu ambaye ni wa miraba minne, yeye ni mtu ambaye subhanallah yani hacheki yani subhanallah ya but hii aya ilivyoteremshwa alilainika moyo wake ya subhanallah. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema hii chuki na kinyongo ni maradhi mabaya ya ambayo subhanallah ni maradhi mabaya ambayo tunafaa tujisafishe, tunafaa tujisafishe, tunafaa tuyatoe katika nafsi zetu.
Ya subhanallah, waambie waja wangu waseme maneno mazuri, maana sheitan huchochea ugomvi baina yao, hakika sheitan ni adui aliyedhihiri kwa mwanadamu. Ya subhanallah. Ya vile vile subhanallah, hebu imagine Umar ni yule mtu ukimchezea, ya subhanallah, hajali kwamba pengine atakuua, mke atakuwa mjane, mtoto atakuwa yatima. Kabla kuingia katika Uislamu, ya subhanallah, yani pre-Islam, kabla kuingia katika Islam alikuwa ni mtu wa aina hiyo, ya subhanallah. But tunaona kwamba aya kama hii, ya subhanallah, tabia kama hii, kwa sababu ya focus yake ni kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, focus yake ni kwenda kurithi pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyotuandalia. Kwa hivyo dhidi ya kwamba alikuwa ni mkali, lakini anapoa ama anakuwa baridi ya baada ya aya hii kushukishwa. Ya subhanallah. Kitu kingine tuchukue mfano wa Mtume Yusuf. Ya subhanallah, tunaona Yusuf, ya subhanallah, ya kwa sababu ya chuki, kwa sababu ya kinyongo, tunaona chuki iliwapelekea ndugu zake, ya subhanallah, kumdhulumu Yusuf, ya subhanallah, kwa sababu ya chuki, ya subhanallah, ambayo chuki kama ile pengine haikujengeka mara moja, ya subhanallah, imejengeka kwa muda mrefu. Kwa sababu pia hapa lazima tuchukue ibra. Tunaona kwamba sisi wazazi tunaegemea sana kwa mtoto mmoja, tunaona mtoto mmoja ni bora kushinda mtoto mwingine, na tunapofanya vile, ya subhanallah, ama tunasema mwangalie mwenzako, tunafananisha watoto, tunasema watoto, kila mtoto yuko unique kivake, ya subhanallah, ukawa unategemea unampenda mtoto mmoja pale, subhanallah, unaona kwamba unampenda ama unajenga mapenzi kwa yule mtoto, lakini unajenga chuki kama mtoto kama yule ana ndugu zake, ya subhanallah. Kwa hivyo definitely shaitan anawachochea, ya subhanallah, akawafanya wakawa na chuki, ya subhanallah. Kwa hivyo tunaona Yusuf, ya subhanallah, kwa sababu ya mapenzi ya babake, kwa sababu kila masaa babake pengine alikuwa naye Yusuf, fanya hivi, ama mwanangu njoo, ya pengine labda papasa papasa, labda amshika kichwa, labda kila masaa kila kienda pahali yuko naye. Kwa hivyo ile hali, ya subhanallah, iliweza kupelekea ikajenga chuki kwa ndugu zake Yusuf. Chuki kama ile, ya subhanallah, ikapelekea mpaka wakataka kumdhuru, ya subhanallah, wakataka kumuua, ya subhanallah. Kwa kudra Allah subhanahu wa ta'ala, wao wanapanga na Allah subhanahu wa ta'ala, ya na yeye ni mkwasi wa kupanga, wao wanapanga makara, ya subhanallah, lakini Allah subhanahu wa ta'ala huwa khairu makirun, yeye ni mkwasi ama ni amebwebwea katika kupanga. Wao wanapanga madhila na Allah subhanahu wa ta'ala naye anapanga yake. Na tukaona baadaye, ya subhanallah, wanamdhuru Yusuf, ya subhanallah, kwa kumtupa kisimani. Na tunaona tutakuja kuangalia inshallah kisa hiki kwa urefu baada ya kuokolewa na baada ya kupatiwa nchi ya Masri kuiendesha katika mamlaka yake, ya subhanallah. Tutakuja kuona kwamba ndugu zake wakarudi, lakini tumeona kwamba baada ya Yusuf, ya subhanallah, kuwaona ndugu zake, ya subhanallah, hakuregesha chuki, ya aliamua kuwasamehe ndugu zake, ya subhanallah, kwa sababu at that time alikuwa already ana power, ya ana usemi, angetaka angeweza kuwachukua ndugu zake na akawatia jela, ya subhanallah. Lakini tunaona anaamua kuwasamehe, anaamua kuwasamehe ndugu zake. Kwa hivyo tuchukue hapa ibra, ya subhanallah, tuchukue ibra. Na tunaona, ya subhanallah, baada ya kuwasamehe, ya subhanallah, na iliweza kumrejeshia furaha na faraja ya kuweza ndugu zake kama ile kumleta babake, ya subhanallah, Masri, na kuweza kuja kuungana tena na babake. Kwa hivyo tujaribuni sana, najua si kitu cha rahisi, ya subhanallah, kusamehe, kwa sababu hii nasisitiza kusamehe kwa sababu kusamehe hii ndio inasababisha chuki na inasababisha kinyongo ndani ya moyo, ya subhanallah, ukawa hutaki mwenzako anywe maji, ya subhanallah, ama hutaki mwenzako afanikiwe, ya subhanallah, japo kwamba kufanikiwa kama kule hautapewa wewe, lakini unataka asipate mafanikio kama yale, unamwekea chuki, ya subhanallah, unamwombea mabaya, unataka mabaya yamfike, ya subhanallah, na hutaki hata kumuona, ya subhanallah. Hii yote inasababishwa na kuweka chuki na kuweka kinyongo. Kwa hivyo inaonyesha wazi kwamba kuwa na chuki na kinyongo, ya subhanallah, inapelekea mtu kuja kufanya mambo ya ambayo ni kinyume na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inaweza akafanyia mtu akafanya mambo ambayo, ya subhanallah, yanaweza yakamletea athari ya ama yakamletea utata, yakamletea matatizo katika maisha yake ya usoni, Ya subhanallah. Kwa hivyo tujaribuni sana kusamehe, ya japo kwamba pengine okay, sijasema kwamba kila kitu usamehe, kwa sababu kuna vitu mtu akakufanyia kitu, ya subhanallah, it's not worth it mtu kusamehe, yani ukawa huwezi kumsamehe. Kwa hivyo at least kama huwezi kumsamehe, msamehe yule mtu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi, ya namsamehe mtu, namsamehe kwa ajili yako hapa duniani, lakini kesho akhira nataka nipate haki yangu. Ya subhanallah, nataka nipate haki yangu. Kwa hivyo at least msamehe duniani, alafu mwambie ya Rabbi, ya namsamehe kwa ajili yako kwa sababu ya maamrisho ulioniamrisha, lakini haki yangu naitaka, kwa sababu kuna watu wengine ya hawawathi kusamehewa. Ya subhanallah, ya kwa hivyo tujaribuni sana. Najua ni tabia ngumu, ni tabia ambayo si rahisi mtu kufanya, ya hususan kwa mtu ambaye amekuudhi ama amekukasirisha ama amekudhulumu. Ya subhanallah, wakati wewe ya subhanallah humdhulumu mtu kama yule, ama mtu kama yule amekudhulumu ama amekufanyia madhila, ya subhanallah, ambapo wewe ya subhanallah unamwamini mtu kama yule. Kwa hivyo tujaribuni sana ya subhanallah tusamehe, na kama tunao maradhi kama haya ya chuki, ya subhanallah, tujaribuni sana tuyaondoe, ya subhanallah, tujaribuni sana tuondoe, na tujikumbushe kwamba ya subhanallah, tujikumbushe kwamba kila mtu ana riziki yake. Ya subhanallah, kila mtu ana riziki yake, na riziki yako hawezi kula mtu mwingine. Wa hadha, assalamu alaikum. Subhanak allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك.